Katika kipindi chako cha Business Culture, na imekuwa ni ada yetu kuweza kugusa katika maeneo manne tofauti, na eneo la kwanza huwa linakuwa ni katika eneo la maendeleo binafsi, yani mental trainings, ambazo hizi zinakuwa sasa zinagusa katika upande wa maeneo makubwa manne ambayo yanaingia ndani yake. Na eneo la kwanza ni eneo la afya, eneo la pili ni eneo la kifedha, eneo la tatu ni eneo la kiroho, lakini pia eneo la nne ni eneo sasa la fikra za mtu binafsi kwa ajili ya kujenga mafanikio yake. Na hii yote inaitwa psychology. Saikolojia inagawanyika katika maeneo makubwa manne tofauti ambayo ndio hayo. Kwa hiyo wakati unatengeneza maendeleo, wakati una pave kwenda kupanga yale mawe ya kutaka uendelee, basi lazima uweze kuweka balance katika hivi vitu vinne. Kuna maendeleo ya namna nyingi sana. Yako maendeleo yanayoonekana na yako maendeleo yasiyoonekana. Maendeleo yasiyoonekana ndio mzizi ambao utaenda kukufanya uweze kuwa na mafanikio makubwa sana katika wakati ambao watu wanakuona. Lakini maendeleo yanayoonekana ni yale ambayo sasa watu wanayaona juu, ambayo mara nyingi sana maendeleo haya yanakuwa yanaonekana kwa haraka haraka. Mfano, mtu anataka kujua kama mvua imenyesha, akiangalia tu barabara anajua kuna madimbwi na nini. Kumbe kama anafanya kipimo pengine cha baromita kuangalia ni kiwango gani cha maji ambacho kimenyonywa katika ardhi au ujazo wa hewa ulibeba kiasi gani cha unyevu, anakuja kuona kiwango kikubwa sana cha hewa ambacho kilichukuliwa pale chenye unyevu kuliko hata maji au mashimo ambayo anayaona pale. Kwa hiyo hata wewe unapotengeneza maendeleo yako, kuna mahali unapata hiyo level ya kupima vitu vyako. Kuna muda unaweza ukapita kwenye disappointment vale, watu wasione nini unachokifanya, hata wewe usione unachokifanya. Hiyo inatokea kabisa. Ni kama vile unapoanza kujifunza kitu, unaanza huelewi, alafu huelewi lini utaelewa. Lakini slowly slowly, kwa sababu upo katika mfumo, inakwenda unaelewa. Na nikukaribishe katika kipindi. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni International Networker, Business and Wellness Coach and Consultant. Ni kutokea Afya Bora Kipato Imara hapa Dar es Salaam, Kariakoo. Nawasaidia watu kuboresha afya zao, lakini pia kuboresha mifumo katika kutengeneza kipato kinachokuwa ili waweze kuwa na uchumi ambao utawasaidia katika wakati unaokuja. Na hii yote ni longevity, maisha ya kesho ambayo ni bora zaidi. Nifungue kwa salamu yetu ya ushindi popote pale ulipo. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie. Amin. Kipindi cha leo kinasema, ipi siri ya changamoto za ujauzito? Imekuwa ni changamoto katika jamii zetu, watu wanapata shida sana ya kupata ujauzito. Na nikasema katika siku ya leo tutajadili kipindi hiki ili tuweze kuwasaidia watu katika jamii, lakini pia tuweze kujisaidia na sisi wenyewe. Uzuri wa vipindi ambavyo vinagusa maeneo tofauti tofauti, maana yake kuna engo ambazo hata kama haujazifika, lakini kuna mahali wewe utakuja kuzigusa. Kwa hiyo unaanza kujitengea uzio katika wakati unaokuja. Malengo ya vipindi hivi ni longevity, maisha ya kesho mazuri zaidi, ndiyo malengo ya kipindi hiki. Kwa hiyo ni ipi siri ya changamoto za ujauzito? Leo nitagusa maeneo matatu kwa ufupi sana ili kipindi kisiwe kikubwa ambacho kikachanganya. Na kipengele A kinasema sababu tatu za mvurugiko wa homoni. Nini maana ya homoni? Hormones ni vichocheo mbalimbali ambavyo vipo katika mwili wa mwanamke kwa ajili ya kusaidia mwili wake uweze kuwa bora katika kutenda kazi zake. Lakini homoni hizi pia zinapatikana katika mwili wa mwanaume. Kwa hiyo kubwa katika ile homoni kubwa ambayo inayojenga sasa ustawi wa maisha ya mwanamke au afya ya mwanamke katika ujauzito inaitwa, kwa mwanaume inaitwa testosterone na kwa mwanamke inaitwa estrogen. Estrogen ndio homoni kuu ambayo inayosababisha mwanamke aweze kuwa na vichocheo vyote au homoni zingine zote kwa ajili ya kutenda kazi kama vile ambavyo mwili wake unavyotakiwa. Na sababu tatu za mvurugiko wa homoni ni zipi? Kipi kinachoweza kuharibu ustawi wa estrogen ikamfanya mwanamke sasa akawa na changamoto? Sababu kubwa ni tatu. Sababu ya kwanza ni overweight. Imekuwa ni changamoto kubwa sana wanawake ambao wameongezeka uzito kuwa na changamoto ya kuvurugika homoni. Kwa hivyo obese au obesity imekuwa ni moja kati ya kiungo kikubwa sana kinachochangia kuvurugika kwa uzalishaji wa estrogen hormone kwa mwanamke, ambayo hiyo sasa ndio inayobeba nguzo ya homoni zote za mwanamke katika mwili wake. Kwa hiyo ukiwa unaanza kuona uzito unaongezeka usiokuwa wa kawaida, Inabidi uanze kuwa makini sana, kwa sababu iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume. Kwa mwanaume unaweza ukaanza kupata changamoto ya testosterone ambayo inaweza ikaanza kuathiri sasa afya yako ya kiume, lakini kwa mwanamke anaweza kupata changamoto katika upande wake wa estrogen na inaweza kuathiri sana katika upande wake wa afya ya uzazi. Lakini namba mbili, sababu za mvurugiko wa homoni. Namba mbili, kwa mwanamke yaweza kuwa ni miscarriage, kuharibika kwa ujauzito. Mwanamke ana uwezo wa kupata changamoto kuharibika kwa ujauzito na hii ikampelekea kuvurugika kwa homoni. Wanawake wengi sana wanapopata changamoto kuharibika kwa ujauzito, let's say mwanamke amepata miscarriage ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, mara nyingine miezi minne, ile hali ya kuharibika kwa ujauzito inaweza ikavuruga kwa asilimia kubwa sana afya yake ya mji wa uzazi. Na kuvurugika huku sasa kunaweza kusababisha mwanamke akapata changamoto ya kuwa na usalama katika homoni zake. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kwa mwanamke kuanza kuangalia anapopata changamoto ya miscarriage, kwa sababu miscarriage inaweza ikaharibu mzunguko wa mwanamke na hasa ikaharibu vichocheo vyake muhimu. Tumeona wanawake wengi sana wana changamoto ya kupata ujauzito kwa sababu tu walipata ujauzito ambao uliharibika bila kuufanyia tathmini na kuweza kuupatia tiba ya kudumu. Kwa mwisho wa siku pengine mtu kasafishwa bila kuwa na usalama vizuri, pengine mtu kasafishwa sehemu ambazo haziko certified katika maeneo ya kihospitali, pengine mtu katumia dawa za kutoa ujauzito. Kwa hiyo miscarriage yote inaingia hapo. Yawezekana ikawa imetokea tu naturally au imetokea kwa sababu za msingi ambazo zimesababisha mwanamke kuwa na changamoto ya kupata kuharibika ujauzito. Lakini sababu ya tatu ni improper medication. Jamani, tuwe makini sana hasa kwa kina dada zetu. Kuweni makini sana mnapokuwa mnatumia dawa. Unajua hizi dawa ambazo zinasaidia changamoto mbalimbali za kibakteria na za virusi zinaweza kuathiri afya ya mwanamke kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa mwanamke kuanza kutumia dawa kwa misingi maalumu kutokana na changamoto yake. Kutumia dawa pasina kuwa na prescription au maelekezo ya kitaalamu kuna uwezo wa kusababisha mwanamke kupata changamoto ya kuathiri nini? Afya yake ya homoni za kike. Sawa? Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia hapa. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa umepitia changamoto labda umuhimu wa malaria, baada ya kumaliza dozi yako ya malaria, anza sasa kufanya detoxification. Anza kutoa sumu na takataka katika mwili ambazo zimeingia ili kuondoa zile deposit za chemicals ambazo ni chemical compound ambazo hazihitajiki katika mwili wako. Sawa? Dawa kazi yake ni kusaidia vinasaba vya kinga ya mwili kuweza kupambana na changamoto ya kinasaba kingine kipi ambacho hakihitajiki katika mwili. Kwa hivyo baada ya kumaliza kazi ile, vile vinasaba ambavyo vimeingia katika dawa vinatakiwa vitoke katika mwili wako, na kwa asilimia 100 huwa vinakaa katika ini lako. Ini ndio sehemu pekee ambayo inabadilisha toxins kuwa usable, inabadilisha sumu kuwa zina matumizi katika mwili. Kwa hiyo baada ya matumizi hayo, zile dawa zinakaa katika upande wa pili wa ini, na hapo ndipo zinapotengeneza adipose tissue ya fati ambayo inaenda kukaa katika liver fat. Ndio maana watu wanasikia bwana, wewe una changamoto ya homa ya ini. Sababu kubwa ya changamoto ya homa za ini ni madawa. Hiyo ndio sababu, kwa sababu pale mafuta mabaya yanaenda yanageuzwa, maana yake chemical zote mbaya zinaenda zinageuzwa. Sasa mtu anaweza akasema, kwa nini nitumie dawa ya kutoa sumu mwilini au virutubisho wakati mimi sijanywa sumu? Hapana, chemicals zozote ambazo zinaingia katika mwili wako zinageuzwa na ini kuwa mafuta mabaya, cholesterol mbaya ambayo inakuwa kama sumu katika mwili wako. Si kwamba kuna mahali ulikunywa red cat ya panya, kwa hiyo tunataka tuitoe katika mwili wako. Hapana. Kwa unapoambiwa utoe sumu katika mwili au unapomwambia mtu atoe sumu katika mwili, maana yake ana cholesterol ambayo haihitajiki katika mwili wake, inayoweza kuleta madhara katika mwili wake. Sawa? Then tunakwenda kipengele B. Madhara matatu ya mvurugiko wa homoni. Madhara ya kwanza ni abnormal discomfort, mwanamke kuwa na changamoto za maumivu ya tumbo. Hapa zinagawanyika sehemu kubwa mbili. Yawezekana ni tumbo kwa maana chini ya kitovu, lakini yawezekana ni tumbo kwa maana chini ya kibofu. Mwanamke anaweza kupata maumivu katika mwingilio wake wa sehemu ya haja ndogo, lakini anaweza kupata maumivu katika sehemu yake ya maumbile ya kike. Yote haya ni maumivu yanaweza kusababishwa na mwanamke kuwa na changamoto ya nini? Ya mvurugiko wa hedhi. Kwa hiyo homoni zikivurugika zina uwezo wa kuharibu mzunguko wa hedhi kwa mwanamke, na hizi ndio hali ambazo tutakazozipitia. Lakini ya pili ni poor ovulation.
Mwanamke kuanza kuwa na uzalishaji mdogo wa fluidi au ute ambao unamsababisha apate ujauzito au afurahie tendo. Hapa nitakuelezea kidogo. Ovulation kazi yake sio tu kumsababisha mwanamke kuweza kushika ujauzito. Hapana. Ovulation kazi yake pia ni kumsaidia mwanamke kuhisi kufanya tendo pasina kuwa na maumivu. Hiyo pia ni moja kati ya kazi za nini? Za ovulation fluid. Kwa hiyo mwanamke akipata changamoto ya mvurugiko wa homoni itaweza kumsababishia akapata mvurugiko wa hedhi. Mvurugiko wa hedhi unaweza ukamsababishia akapata changamoto ya ovulation fluid. Ndio pale sasa mwanamke anakuwa na maumbile makavu, akifanya tendo anaumia sana. Na ikumbuke tu ovulation fluid ni ute ambao unatoka katika ovari kupita katika fallopian tubes kuja mpaka katika sehemu ya uzazi ya mwanamke na kuja katika mlango wa kuingilia katika maumbile ya mlango wa mwanamke pale ambapo anapofanya tendo. Kwa hiyo ovulation fluid ikiwa haijawa mzuri pale, sawa, mwanamume anapoingia ingiliana na mwanamke akimwaga mbegu, mbegu zina tabia ya kuchukuliwa na lile kapeti. Ile ovulation fluid ina tabia ya kutengeneza kapeti. Mbegu za mwanaume zikimwagwa pale, lile kapeti linachukua zile mbegu linazipeleka direct katika sehemu ya uzazi ambapo kuna stahiki kwa ajili ya kufanywa nini? Ovulation sasa itokee. Kwa hiyo ovulation fluid ndio inayosababisha mwanamke kupata ujauzito, kwa maana kwamba mwanamke akiwa na mazingira ya uke mkavu, technically ana changamoto ya ovulation. Unaelewana hapo? Nakwenda namba tatu, na hii ni sababu gani? Mwanamke akiwa na mvurugiko wa hedhi anaweza kupata nini? May lead to other diseases like cancer if not taken seriously. Ikiwa mwanamke atapata changamoto ya mvurugiko wa homoni na ataichukulia poa, ana uwezo wa kupata madhara ambayo yana uwezo wa kusababisha kupata kensa. Kensa zinaanzia wapi? Dalili za mwanamke kuanza kuota fibroids, uterine fibroids, anaanza kupata uvimbe katika kizazi, kuna ovarian cyst, uvimbe za ovary. Hapo sasa ndio dalili zinaanza. Hivi viuvimbe vidogo vidogo vina uwezo wa kupelekea mwanamke kupata kensa, na ndio zinapotokea. Kensa ni nini? Kensa ni tezi yoyote inayoota katika mwili wa binadamu inayotengenezwa na mafuta yasiyohitajika, inayokaa sehemu isiyohitajika kwa kipindi fulani. Hiyo tezi ikikomaa inakuwa kensa. Unaelewana? Cancers zinatokana na adipose tissue ya fat, mafuta ambayo hayahitajiki mwilini, yanatengeneza tezi. Hizo tezi zikikomaa zinatengeneza kensa. Kwa hiyo hizi dalili za mwanamke kupata uvimbe katika kizazi ni moja kati ya dalili mbaya sana ambazo zinaweza kupelekea mwanamke kupata changamoto ya nini? Ya kensa. Kwa hiyo ni muhimu sana tunaposhauri watu na sisi wenyewe tunapoangalia afya zetu tuwe makini sana hapo. C, virutubisho aina tatu muhimu kuboresha afya ya uzazi kwa mwanamke. Ya kwanza ni virutubisho vinavyopatikana katika kampuni ya Bright Future BF Suma, na hii ni virutubisho ambavyo vimesaidia wengi sana, na hii inaitwa Femicare. Femi maana yake women, care maana yake kujali. Hii inaitwa Genital Cleanser, maana yake ni tiba maalum inayosaidia kusafisha uke au kusafisha sehemu za mwanamke. Inafanya kazi gani? Kazi kubwa ni kurudisha usalama katika mlango wa uzazi wa mwanamke, lakini pia kusaidia kuondoa takataka au mabaki ambayo hayahitajiki katika sehemu za mwanamke, kuanzia kwenye uzazi au uterus ndani, lakini pia hata katika maeneo ya mlango wa kizazi. Faida zake kubwa ni nyingi sana, lakini mojawapo ni kurudisha joto salama ambalo linasaidia kuua bakteria wabaya ambao wanakaa katika maeneo hayo. Lakini product ya pili inaitwa Zamincol, na hii maana yake ni zinc, magnesium and calcium, na yenyewe inapatikana katika kampuni ya Bright Future BF Suma. Kazi yake kubwa ni kusaidia kuongeza ovulation fluid au kuongeza ute salama wa kumsaidia mwanamke kuweza kuboresha afya yake ya kizazi. Lakini faida nyingine pia inasaidia wanawake ambao wanakuwa na changamoto ya miscarriage, wanaodondosha dondosha ujauzito. Mwanamke anayedondosha ujauzito, hii product inasaidia kwa asilimia kubwa sana kumsaidia mwanamke asiweze kudondosha ujauzito. Na product ya tatu inaitwa Refined Yunzi. Hii bwana ni product ambayo inayotengenezwa na nini tunaita hizi uyoga, ambayo kazi yake kubwa ni kusaidia kuboost kinga ya mwili. Changamoto zote za afya ya binadamu ziko associate na kinga ya mwili. Immune system ndio kitu kikubwa kabisa ambacho kinasaidia mambo haya yaweze kukaa sawa. Kwa hiyo hii ni product yenyewe inapatikana katika kampuni ya Bright Future BF Suma, ambayo kazi yake kubwa ni kumsaidia mwanamke kuweza kuwa na usalama katika afya yake ya uzazi.
Faida yake kubwa nyingine ni kusaidia mzunguko mzuri wa joto salama linalosaidia vichocheo vya homoni za mwanamke ziweze kukaa sawa. Lakini faida nyingine ni kumlinda mwanamke na dalili na changamoto za kensa kabla hazijatokea. Tumekuwa na kasumba ya kutumia virutubisho tunapoumwa, lakini kiafya tunapaswa kutumia virutubisho tukiwa hatuumwi. Sawa eh? Faida kubwa zingine mbili nitakutajia ambazo hizi sasa ni nguzo. Matumizi ya matunda ambayo yana asili ya vitamin C kwa wingi na pia matumizi ya mboga mboga. Tuwe na tabia sasa ya kuanza kutumia machungwa, maapple, na matunda mengine, strawberry nini hizi zinaitwa zabibu, matunda ambayo yana ascorbic acid nyingi kwa ajili ya kusaidia kupata vitamin C nzuri. Lakini pia having at least 4 exercise for abnormal, kuwa na mazoezi at least 4 kwa ajili ya kusaidia afya yako ya tumbo ikae sawa. Kwa hiyo yale mazoezi ya tumbo kuna abs, zile abs exercise, kuna sit ups, kuna crunch, kuna leg raise, kuna side crunch pamoja na plank. Yale mazoezi ya tumbo ambayo yanafanywa gym au nyumbani ni muhimu sasa wewe dada, wewe mama, uanze kujitengea muda wa kufanya hayo mazoezi. Kwa sababu gani? Yanatengwa na yenyewe mazoezi hayo kusaidia cervical au kusaidia afya ya uke au afya ya mji wa uzazi wa mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na taratibu hizi za kufanya mazoezi. Baada ya kusema haya, kipindi chetu cha leo ilikuwa ni ipi siri ya changamoto za ujauzito, na rekodi ya kipindi hiki inapatikana katika ukurasa wangu wa YouTube Mbaraka Mbwambo, utaikuta pale. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi, tutabaki kwa dakika 3 kwa ajili ya kupata maswali muhimu kutokana na kipindi hiki. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional international networker, wellness and business coach and consultant. Karibuni sana, mwenye swali anaweza kuniuliza. Karibu.